Wana Yanga wameongeza kitu kingine, wanaita mbwembwe. Wameongeza mbwembwe kwa kocha Nabi kwa kumfungulia akaunti ya Instagram na tumeona mashabiki wengi wamemfollow. Hii kwako wewe umeipokeaje kwa kocha Nabi kuanza sasa kutumia mitandao ya kijamii?
Mimi kwanza kwangu congratulations kwake. Ni jambo zuri, jambo jema, jambo safi. Yanga wamefanya kitu fulani. Baada ya tajiri kumtaka Katumbi, naona wao wenyewe wakapata shauku kubwa kwa ngoja tumbrand. Lakini ni vizuri kesho, sababu akiweka 50 watambe tuge 100. Kwa hiyo maana kumbrand kwao wambrand vyema na kumbrand vizuri, sababu kumtangaza na yeye aonekane bora. Kwa hiyo mimi nasema kwa mimi Yanga congratulations kwao, wamejitahidi kufanya kitu kama hiko, ni kitu kizuri kwa kumfanya kocha atangazike na watu wamuelewe. Kwa hiyo mimi kwangu nasema ni vizuri. Ni vizuri zaidi, ni vizuri zaidi na umefanya jambo jema, sababu Nabi ni mtu maarufu, Nabi timu yake inafanya vizuri, anapambana kila siku, tunaona kutoka hapo timu anachukua NBC na timu yake inashinda. Kwa hiyo maana kumtengenezea akaunti na kumtangaza zaidi na yeye mwenyewe mbele safari hata akapata matangazo na maisha mengine yakaendelea.
Ukiangalia umaarufu ambao kwa muda mchache huwa alipofungua akaunti yake kuupata, unafikiri kwamba wale wanaomfollow ni mashabiki wa Yanga tu ama hadi nyie Simba mpo mule?
Mpenda mchezo anaweza mtu akamfollow, hata mimi mwenyewe naweza nikamfollow mtu yote anajua soka, lakini ni mtu ambaye tunataka tujue taarifa zake zikoje. Ina maana wana Yanga wengi wamemfollow kwa sababu ni kocha wao, lazima watu wafurahie. Na baadhi mimi naamini kuna baadhi wanasema pia wapo ambao mtu anaweza akamfollow. Kwa hiyo mtu yote, hata mimi kwenye page yangu wanifollow watu wengi, wanifollow watu. Uwezo kumjua mtu wa Yanga wa Simba, mtu anakufollow. Kwa hiyo ina maana wamefanya jambo jema na ni jambo zuri. Wamemfollow sababu watu wengi wanamfollow sababu apate wafuasi wengi, mambo yake yaende. Itamsaidia kwenye masuala ya matangazo. Kwa hiyo mtu wa Simba, Yanga, Azam ni sawa tu kumfollow Nabi.
Kwa lile dili ambalo alitangaziwa Nabi kwenda TP Mazembe, unadhani Yanga walipata pressure kiasi gani?
Kwanza walitokea mtafaruku pale tu kati ya wao Young Africans na uongozi. Tulisikia ugomvi kwa mkubwa, sababu ni kocha ambao wenyewe wanamhitaji, ni kocha ambao wenyewe wanamtegemea. Kwa hiyo wakaona huyu akiondoka hapa Yanga inaweza ikayumba. Wakapambana kadri ya uwezo wao, bado leo yuko na leo kumbrand hivi kumtangazia dawa, lakini vizuri kesho na kesho kutwa atakayekuja wanakaa mezani, dawa inakuwa kubwa, wachukua mzigo zaidi.
Kwa wewe unavyomwona kocha Nabi, unamfananisha na kocha gani kwa ligi yetu hii ama nje ya ligi yetu?
Nabi ni kocha mzuri, ni kocha ambaye ana uwezo, ni kocha ambaye ana mbinu, ni kocha ambaye timu inashinda kwa kutumia mbinu, ni kocha ambaye ana target nyingi kwa ukiangalia anapambana timu inafanya vizuri. Ukiangalia kwa ligi yetu ya NBC, Nabi labda unaweza akakompare na kocha ambaye wa nanili Robertinho, wanaendana sababu Robertinho ni kocha ambaye kaanza juzi na yeye tunaona uwezo wake. Lakini kwa Nabi anapambana, ni kocha mzuri kwangu mimi. Congratulations Nabi, kokota kwenda na naamini anafanya vizuri.
Lakini kuna watu ambao mashabiki wa Simba wanamkataa Robertinho, wanasema ana mbwembwe nyingi, anashangilia ovyo, sio kocha.
Mapepe naye imekuwa mengi, na maana anasema kuna muda naye inabidi naye atulie. Na nimeona hata game ya Viper hapa akaenda kule kushangilia, ni hata game za NBC akishinda anakuwa na mambo mengi sana. Robertinho inabidi atulie, atulize sana akili, aelewe watu wanataka nini. Sio goli moja akaenda kuvalia. Unajua bwana, labda ndo ukake, ni labda ndo kwa alivyotoka. Kuna mwingine ukake huwezi ukamzuia, kwa hiyo ina maana labda mwenyewe ndo ambayo ndo anaopenda. Kwa hiyo mwache ashangilie na mzuka wake, tuone atafanya nini.
Sema kwamba wana Simba mmemweka target, akijichanganya tu aondoke.
Hizi ndio sema nanga zilivyo. Ukichanganya choroko na maharage unasepa. Kwa hiyo ina maana kweli akijichanganya anaondoka kweli, anabakia analipa lete mgunda pale. Kwa hiyo ina maana awe makini, aelewe hizi timu hazina mbwembwe. Hizi timu wewe tulia, panga timu yako ishinde, timu icheze vizuri, ubora uonekane. Lakini mimi nasema atulie, atulize akili. Atulize akili kushangilia kwenda vurumai uwanjani si hatukataa, lakini atulize sana akili. Hizi timu zina wenyewe na timu zina watu wake. Kwa maana yeye ni kocha mzuri, atulize akili, afanye kazi yake.
Msimu huu Simba amebadilisha kama makocha wawili, lakini Yanga bado wako na Nabi. Unafikiri kwamba sasa hivi Ya, Simba mmepata kocha ambaye mnamhitaji au bado mtamwangalia alafu mtatafuta mwingine tena?
Bado watu wanamwangalia sababu ni kocha ambaye kaja muda mfupi, na watu wanazidi kumwangalia. Sisi tupata kocha, tulitoa makocha wawili msimu uliopita. Lazima kila siku anakuja kwa kocha fulani, mnaangalia nani ambaye atufaa, tuende naye mbele. Lakini mpaka dakika bado Simba bado wanamwangalia bado Robertinho, tuone kama ana uwezo mkubwa, sababu Simba timu kubwa. Simba ni kocha ambaye anaamua vitu vingi uwanjani. Kocha ambaye mwenye mbinu, kocha ambaye anajua kupanga nini, afanye nini. Kwa maana bado yupo katika chini ya ulinzi, watu wanamchunguza, tuone anafanya nini. Kama atawin kwenye hali yake, basi watu wanaweza wakaenda naye.
Wapo ambao wanasema Simba wachezaji wake wamezeeka, uwezo viwango vyao vimeshuka. Wapo ambao wanamsema kocha mfumo wake sio mzuri. Kwako wewe Roger, ukiambiwa uichambue Simba unaichambua kwa aina gani? Kwamba mbaya, mbovu, kocha au vipi?
Amna, kocha sio mbaya, wachezaji sio wabaya. Inafikia stage timu inakuwa ndio inavyocheza vile. Lakini mimi na imani na timu yangu inazidi kwenda na inazidi kadri siku muda unazidi kwenda, timu yangu itabadilika na itakuwa vizuri. Kweli Simba ilikuwa ina mfumo sio mzuri wa kucheza katika mpira wa Simba. Simba ni timu kubwa, Simba mpira wa Simba Afrika nzima wanaujua kote. Kwa ina maana Simba wacheza mpira wa pasi nyingi na uwezo mkubwa. Ina maana unaona Simba iko down, haifai vizuri na kidogo kuna doubt. Lakini nasema wana Simba sio na shaka, watulie. Kadi inakwenda timu inabadilika na itafanya vizuri zaidi. Ule mpira wao wanataka wao utakuja na watafurahia zaidi.
Imani ya kuchukua NBC kidogo imeshuka kwenu na wapo ambao tayari wamepokea ile kuwa nafasi ya pili. Kwako wewe Roger, sasa unazungumziaje?
Ni kweli imani sio kubwa sana, imani ni ndogo sana kutokana na Yanga bado anafanya vizuri na mechi zimebakia chache. Kwa hiyo Yanga hawezi kubali afunge mechi tatu. Ushaelewa, kila game kwao kwa wao ni finali. Mimi nasema kwa asilimia 90 Yanga asilimia 90, Simba asilimia 80. Kwa hiyo tupambane tuone nani ambaye anaweza kuchukua sawa, lakini kwa haraka haraka Yanga ndo ana nafasi kubwa ya kuchukua NBC.
Kwa msimu huu ukiambiwa uchague, uelezee timu ambayo Yanga wamewazidi wapi nyie Simba, yani kwamba hadi imekuja kutokea hivyo kwamba Simba nafasi ya pili, Yanga bado bingwa, kitu gani ambacho waliwazidi?
Hawajatuzidi sisi wenyewe. Kati ligi inaanza katikati tulichanganya pale. Kuna kocha huyu, kuna kocha huyu, mara kocha hii, mara migogoro na nini pale, watu walikuwa hawajakaa vizuri. Kwa hiyo maana wao walitumia hii nafasi ya sisi kukua hatuko sawa. Ndio maana wakatuwini. Siku zote sehemu ambayo yenyewe hamjakaa sawa, wenzenu watumia nafasi. Kwa hiyo mimi nasema sio kama Yanga umetuzidi sehemu yote, hakuna. Sisi wenyewe tulichanganya, tukawa tuko sawa, ndio maana wao wakatuwini.
Neno moja kwa mashabiki wa soka.
Mashabiki wa soka wa Tanzania kwa ujumla, Kenya, Uganda, wote ambao wanapenda Simba, Yanga, tuwe kitu kimoja, tuenda kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo weekend ni weekend ya Simba ya Jumamosi, weekend inayofuata ni ya Yanga. Kwa hiyo tushikamane, tuwe kitu kimoja, mambo yaende vizuri.
Tufanye kama una beti. Wewe unacheza na Horoya, mtani wako Yanga anacheza na Mwarabu. Matokeo yako wewe unatamani yawe vipi?
3-3-3 bila na point 3.
Nani sasa?
Simba anashinda.
Simba anashinda goli 3. Na Yanga pia?
Yanga na wale Waarabu bila bila. Bila bila.
Wamekamia, wanakwambia wanapita hii.
Bila bila, bila bila. Haiwezi kutoboa kwa Mwarabu. Mimi nasema bila bila. Watagana pointi pale.
Wanarudisha ule moto wa waliompiga TP Mazembe.
Timu mbovu ile timu ndio tunaamini kwa timu kama hata mimi fullback mimi wao wewe timu Mazembe tunawafunga. Kwa hiyo ina maana Yanga pale aenda kusale. Sare mimi nimwagia sare Yanga.
Mwarabu sikapita lakini hataweka sana nguvu.
Mwarabu ajui kapita nini. Wewe mwenye Raja anafanya Raja kabisa, lakini Raja anakukunta tu kwenu wapi na ana point karibu 30 juu, lakini atosheki. Mwarabu sio kwa vipi atoshekage, hajui kapita la nini. Yeye anakupiga nje ndani. Kwa hiyo wale Waarabu maisha wataka heshima tu. Kwa hiyo Yanga waelewe wanakutana na kigongo ambacho mechi ngumu. Ila Masaka kapigwa na akipigwa hii game hii. Mazembe kaua kule. Fainali inakuwa Kongo. Lubumbashi pale. Sasa naambia wewe ndio kusikia mwale.
Kwa hiyo ngoja Roger, wewe unaombea kwamba mwenzio apigwe.
Akipiga game hii hapa. Mazembe kaua kule. Fainali inakuwa Lubumbashi pale. Yanga na TP Mazembe. Naambia fainali itakuwaje hapo? Hata kitabu ndo naenda kwao jamaa wao. Alafu ile Katumbi ndo anabidi Yuko uwanjani. Wewe baba wewe utaja kuchukua NBC tu. Ombe Mungu yani hii game si iweje. Akipiga game hii na kule yani jamaa kaua TP Mazembe kule. Shughuli iko mashino.
Roja, hizo ndo dua zako sasa.
Ah, dua mimi sio dua mbaya, lakini nasema sasa hesabu zina ukipiga hesabu ziko wazi, hesabu zinagawanyika. Akipigwa huku game inakuja na TP Mazembe na finali yao Yanga afu ugenini. Si balaa hilo. Hiyo hatari. Na ibidi hapa kama vile hivi waamue hata Manara washinde hapa.
Ufanyaje?
Waamue hata Manara washinde hapa.
Hujaacha masiara.
Nakwambia, unataka game yao waamue hata Manara washinde hapa. Watumie rangi ya Manara waamue washinde hapa. Lakini bila hivyo, alafu ndio Lubumbashi ndo mtu akapigwa ndo mtu anaenda mwingine aende. Baba Manara wamzikia hapa. Yes, ndo nalili yao wamzikia hapa Manara. Lakini bila Ndo nali hapo ndo oza wakatoboa.
Kutoboa. Nashukuru.